Bana, moja ya mambo ambayo mimi na enjoy sana kitani ni kuweza kuona vizazi vipya vinavyofanya sanaa ya Bongo Flava vikiweza kufanya kazi nzuri zaidi. Mimi naitwa Mchaka Lamke Pika Pufi na hii hapa ni Pafenga Media. Usisahau kusubscribe na comment katika YouTube channel yetu ili uweze kupata kile ambacho sisi tumekuandalia katika YouTube channel yetu. Kipindi hewani ni harakati za sanaa na msanii. Nikufahamishe tu kwamba leo nimekuandalia mtu ambaye yupo pembeni yangu hapa hapa. Ni nani na ni kipi ambacho amekuandalia na utakisikiliza na ukiona hapa. So nikufahamishe tu, karibu sana, na nipo na nani na kipi ambacho tumekuandalia. Karibu sana. Bana, mambo vipi?
Poa, mambo.
Bana, fresh kabisa. Labda ungeanza kujitambulisha kwa jina lako la kisanii ambao wanakutazama ungependa sana kuweza kukufahamu.
Yeah. Yo, bwana, inaitwa Paten Boy from Canada. I'm Canadian.
Bana, anaitwa Paten. Nadhani umelisikia jina lake. Ni moja ya vijana ambao wanafanya kazi za sanaa Bongo Flava, namaanisha sio rap, lakini anafanya kazi ya Bongo Flava. So niko naye na anapigania story kadhaa. Paten, una ujio wako wa kile ambacho kimetukutanisha hapa. Labda unaweza ukatuelezea kifupi ni kipi ambacho kimekuleta hapa kwa ajili ya kuweza kuwaelezea mashabiki zako ambao wanakutazama saa hii.
Kama nilivyosema ni msanii wa kizazi kipya. Kwa kilichotukutanisha hapa ni ngoma yangu ambayo inaitwa Ado Ado.
Ado Ado, au sio? Ni ngoma ya aina gani hasa ambaye anasikiliza kwa au anaangalia kwa mara ya kwanza angetamani sana kuweza kufahamu ni ngoma ya aina gani hasa Ado Ado?
Moja kwa moja ni ngoma ya maumivu inaonyesha kwamba nina mchumba ambaye anahitaji mahitaji, kusuka, anahitaji kila kitu. Sasa nakuwa nakwama kwenye kumtimizia yale mahitaji, umeona? So nakuwa ananiletea complain, nimekosa hichi, nimekosa hichi, kwa hiyo nakuwa sometimes nakuwa nakwazika. Japo yupo sahihi anachokieleza, anahitaji mahitaji ya ni kweli, lakini sasa kutokana na uchumi wangu sometimes anakuwa ananipa mawazo, kwa nashindwa kuelewa. Anakuwa ananifanyia visa, anashindwa kuelewa kwamba hivi visa ni kwamba anafanya ni kashazoea zile tabia zake au anafanya kusudi kwamba tuachane, nashindwa kuelewa, nakuwa mtu kati.
Okay, ni ngoma ambayo inaitwa Ado Ado kama ulivyomsikiliza au umtazama Paten anavyoongea, lakini ni angependa kufahamu mtazamaji ambaye anaangalia sasa hivi. Ngoma ambayo umetambulisha hapo ni ipo video au audio au vyote kwa pamoja ambavyo umeandaa?
Ngoma ipo audio, lakini pia ngoma ipo video. Tumeifanya karibuni na tushai upload YouTube.
Labda kwa haraka haraka ungemfahamisha mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi, YouTube anaweza akaipata hiyo ngoma kupitia YouTube ya kwako na labda ungetaja jina la YouTube ili mtu anaweza akaingia moja kwa moja kuweza kusubscribe na kuweza kuitazama ngoma yako.
YouTube napatikana kwa jina la Paten_official.
Ungerudia tena kwa mara ya mwisho.
Unaandika Paten_official.
Okay, kwa experience yangu ambayo mimi ninayo katika kazi za sanaa hizi hapa, kwanza ningetaka kufahamu ni kazi ngapi ambazo umesha kuzifanya either za audio au video,
Mpaka sasa hivi nina kazi kama tatu.
ambazo ni zote ni audio au kuna baadhi ya kazi ambazo ni video?
Mbili ni audio na moja ni ambayo nimeifanyia na video moja kwa moja.
Hiyo ambayo umeifanyia video, I hope nadhani itakuwa ni Ado Ado, sio?
Yeah, sure, ni Ado Ado.
Experience yako ya kufanya kazi za video ikoje? Na hope kwamba hii ni kazi yako ya kwanza video kama sikosei ulishasema. Nataka nisikie experience ya kwako kufanya kazi ya kwanza ya video ya ngoma yako ya Ado Ado mpya hiyo hapo. Experience ikoje? Nini ambacho umejifunza, nini ambacho umekigundua baada ya kumaliza kufanya video yako ya kwanza?
Nimejifunza kwamba kitu chochote unachotaka kufanya, na tukiingia kwenye video nimejifunza kuwa serious na kile ambacho unakifanya. Yeah.
Hamna cha zaidi ambacho umejifunza labda ungependa sana kushare na mashabiki zako ambao wanakutazama saa hii?
Kingine ambacho nimejifunza tu ni kwamba nimeona, yani kwamba nimejifunza kumbe muziki unakuwa unafanya hivi, so imenionyesha njia za kupita kwamba nifanye hivi, nifanye hivi, niweze kufika pale ambapo napahitaji.
Game ya music sasa hivi imekuwa ngumu sana. Kila mtu au kila kijana sasa hivi anatamani sana kuweza kufanya kazi ya music, inamaanisha Bongo Flava.
Ubunifu unahitajika sana. Sijui umejiandaje kuhusiana na hiki ambacho mimi nakiona, kwa sababu kazi wasanii wamezidi kuwa wengi sana. Sijui umejiandaje kuweza kuendana na soko, lakini pia kuweza kuendana na wimbi la vijana ambao wanaibukia katika sanaa ya muziki ambayo unaifanya sasa hivi.
Mimi nafikiri Watanzania, mashabiki wote waelewe tu kwamba Paten ni mtu ambaye anakuja na muziki tofauti. Ashagundua madhaifu yako wapi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuja kuziba mapengo yale ya mapungufu ambayo yapo kwenye kiwanda chetu cha muziki. So wategemee kuona ubunifu mkubwa sana kutoka kwa Paten.
Bana, anaitwa Paten, ni moja ya wasanii ambao wanafanya kazi za kizazi kipya, anamaanisha Bongo Flava. Amekuja na ujio wake wa ngoma yake mpya ya inaitwa Ado Ado. So na amesema ameshafanyia video na soon video itakuwa tayari katika social media, social network zake, namaanisha YouTube, ambapo anapatikana kama kwa Paten_. Kwa hiyo kama ni shabiki yake usisite kuweza kutembelea katika YouTube channel yake na ukaweza kusubscribe, comment na kushare kwa kile ambacho utakuwa umekikuta. Mimi nimeenjoy sana kuweza kufanya naye interview, lakini ningepata kama ningempa swali fulani hivi la kizushi ambalo kabla sijaondoka hapa ningetamani sana na aweze kunijibu. Ambapo mimi nataka nifahamu ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika video wakati una shoot video ambazo labda ukutegemea kabisa kuweza kukutana nazo. Changamoto hata mbili tu ambazo kweli ukizikumbuka unasema kweli hizi ni changamoto.
Changamoto ambazo nimekutana nazo kwenye video ni kuna wakati nilikuwa na lose confidence nikiwa na mchumba ambaye nimefanyaje, nimemsimamia kama video vixen.
Video vixen, sio?
So kuna wakati nilikuwa na lose confidence, bali directors wakawa wananinyoosha, fanya hivi fanya hivi, lakini nikawa najaribu then nakaa sawa, sio kanaelewa. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo pia nilikumbana nayo kwenye harakati zangu za kuifanya hii video.
Hiyo ni changamoto moja. Nimeomba changamoto kama mbili hivi. Changamoto nyingine ambayo umekutana nayo ukasema hii kweli ni changamoto,
Changamoto nyingine ambayo nimekutana nayo nikiwa nafanya video ni kwamba unakuta unaelekezwa kitu fanya hivi, kwa sababu mchongo mzima wa video zile action ni tunasema ni director ndo ambaye anafanyaje, anakuwa na control vile vitu. Kwa anavyokuambia fanya hivi, unakuwa unafanya hichi, then anakuwa bado haja appreciate kile kitu, anakuambia rudia tena. Kwa hiyo unaweza kujikuta na kuwa unafanya kitu zaidi ya mara 5.
lakini lengo ni kuweza kutoa kitu kizuri.
Yeah, sure. Lengo lake ni kuwa anamaanisha kwamba tupate kitu kilichokuwa kizuri. So sometimes nikiwa kama binadamu wa kawaida na kuwa na sometimes nakuwa na lose nini confidence kutokana na kuchoka kurudia kitu kwa mara kwa mara, lakini lengo kubwa ni kuwa ni kukuweka sawa, kuweza kufanya kitu kizuri ambacho watu watapenda.
Una muda gani katika game ya music ya Bongo Flava tokea uanze mpaka sasa hii?
Nina muda kama miaka 5.
Miaka 5, sio? Na katika miaka 5 ndio ambapo umeweza kufanya hizo kazi zote ambazo umeniambia. Na ningependa kupata brief background yako. Ni wapi ambapo ulianzia sanaa hii ya muziki? Kwa sababu wengi sana tunasikia labda sanaa ya muziki ameweza kuianzia akiwa shule, wengine madrasa. Kwa upande wako ni lini na wapi ambapo ulianzia hii sanaa ya muziki ambayo unaifanya sasa hii?
Nikiwa mdogo kabisa kuanzia miaka 5, 4, nilikuwa napenda sana muziki, kuimba nyimbo za wasanii. So kipaji changu kimekuja kujitokeza I think 2017, nikiwa na maana kwamba kuanza kuandika ngoma. Nilianza nikiwa form 3 2017. Na ilitokea tu kwamba kulikuwa na uongozi uliattend pale shuleni, ulitoka wilayani, wakaja kutuletea taarifa kwamba Mwenge upo mkoani Mtwara. Utavoingia mkoa wa Lindi, kijiji chenu cha kwanza ndio kitakuwa kufanyaje kuzindua miradi ambayo imejengwa hapa kwenye kijiji chenu. So tunahitaji klabu ambayo klabu itaunda wanafunzi, na hao wanafunzi wata create maigizo, watatunga nyimbo, watafanya ngonjera, kila kitu. So kwenye ile klabu nikajikuta naingia kwenye ile klabu. Sasa tulivyosainishwa tukawa tumekalishwa sasa nani atafanya hichi, nani atafanya hichi, nani atafanya hichi. Ya, nimesoma shule za vijijini na hiyo tukio na imani kwamba ilikuwa ni kitu kigeni kwetu.
Ilikuwa ni kitu kigeni kwa sababu hatuna kawaida ya kufanya hivyo vitu. So kila mtu akawa kila mwanafunzi it means kwamba alikuwa anajisikia kitu, yani alikuwa anajisikia ile aibu, anaanzaje hichi kitu kutokana na kile kitu ni kigeni. Kwa ujasiri wangu nikatoka mwenyewe nikaenda room peke yangu. Niligeuka kuwa story writer. Niliandika story. Nilivyoandika story nikagawa husika kila kitu, then nikapeleka kwa walimu. Walimu wakaangalia ile kitu, wakaniuliza nani kafanya, nikamwambia ni mimi. Wakanipongeza, wakaniambia cha msingi wapange wenzako, angalia husika gani nani anafaa. Nikafanya kile kitu, mwisho wa siku kija kukaa sawa. Tukafanya rehearsal kila kitu tukamaliza. Kwenye nyimbo sasa kila mtu anakuwa anaona aibu, anaanzaje, anafanyaje. Nikatoka tena kwa mara ya pili kama nilivyofanya kwenye maigizo. Nikatunga ngoma. Ilikuwa ni hip hop. Na maudhui yake walitu direct kwamba inabidi tuimbe kitu gani. So nilimsifia hayati Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi alikotangulia.
Amina.
Ya, nilimsifia kwa utaratibu wake, uongozi wake hivyo. Nikazungumzia habari ya rushwa kila hivyo. Yani in short tu ni kwamba nilizungumzia vile vitu ambavyo vipo sahihi ambavyo alikuwa anavifanya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba safari yako muziki imeanzia mbali sana mpaka sasa hivi ambapo umefika. Ningependa kufahamu na labda mtazamaji na shabiki yako angependa sana kufahamu ni msanii gani ambaye alikuwa role model wako, ni msanii gani ambaye ulikuwa unamwadmire sana katika safari yako ya kutoka kule ambapo umetoka katika safari ya muziki mpaka sasa hivi. Ni msanii gani ambaye ukilikuwa ukimsikiliza unasema wow, napenda sana kuwa kama yeye?
Oh, kumtaja msanii kwamba ni role model wangu, sidhani kama hicho kitu kipo, ni kwa sababu waga napendaga sana mziki mzuri. So ninapokuwa napenda mziki mzuri, kuna wakati msanii anabadilikaga. Sometimes anakuwa anafanya kitu ambacho kipo sahihi kwenye masikio yangu. Sometimes anakuwa anaenda long kwenye masikio yangu. So waga napenda mziki mzuri. Msanii yote anapokuwa anatoa kazi mzuri, moja kwa moja anakuwa role model wangu.
Wewe unapenda good music.
Ya, napenda mziki mzuri bro.
Okay. E bana, kitu ambacho ningependa sana kufahamu chingine katika safari yako muziki mpaka sasa hivi ambapo umefika, support ambayo ulikuwa unaipata ni aina gani ya support ambayo ulikuwa unaipata? Na je, watu wako karibu, na maanisha ndugu, wazazi na watu wa karibu ambao walikuwa wanakuzunguka, walikuwa wanakupa support kuelekea katika kipaji chako kwa kadri ambavyo ulikuwa unahitaji support kwa wakati huo?
Nilikuwa napata support nikiwa toka niko chini, na sana sana ni marafiki wale ambao wanakuwa nao karibu muda wote, so wanakuwa na appreciate kile ambacho ninachokifanya. Pia mama yangu pia ni mtu ambaye anakuwa ananisupport, japo nyuma alikuwa ananipinga.
Unaona ni mziki unafanya uuni tu,
Kiimani yake alikuwa anaamini mziki ni haramu, so na nyumbani ni dini sana. So unajua mamangu ni dini sana, so alikuwa anaelewa mziki ni haramu. Lakini pia nilikuwa na mpinga yani kutokana na kitu ambacho ni mziki, yani mziki ni kitu ambacho nafanyaje? Napenda yani. So nikawa napingana naye, lakini mwisho wa siku akaja kuona kumbe dogo anachokifanya ni kitu ambacho ana imani nacho, yani yuko serious. Nimemkataza lakini bado anaendelea kufanya hichi kitu. Kwa akaelewa kwamba ni nafanya kwa ajili fulani na sio kwa ku refresh mind yani kwa ajili au ni hapana, nafanya kwa malengo. So alivyokuja kutambua hivyo, mamangu ananisupport, ananiombea dua. Japo hatoi fedha yake ni kutokana na uwezo, lakini kihali ananiombea dua mwanae nifanikiwe, so namshukuru.
hata dua tu inatosha pia. Na katika video ambayo umeitambulisha na umesema umetoka kufanya video, I mean shooting hivi nyuma, siku za nyuma hapo, labda mtazamaji ambaye anaangalia sasa hivi au shabiki yako angependa sana kujua director wa video ni nani, ili aweze kusubiri kile kitu ambacho wewe una wish yeye akipate.
Director wa ngoma yangu anaitwa Chakalamu Premier.
Chakalam Premier ni jina jipya, ni kizazi kipya nacho katika industry ya music pia.
Ni mgeni pia kwenye kiwanda.
Okay, bana anaitwa Paten. Nadhani ameelezea vitu vingi sana ambavyo wewe ungewish sana kuweza kuvisikia na kuviona of course. Mimi na hope sana, natamani sana kuweza kusikiliza na kutazama video ambayo ameiandaa. Na wish pia mwenyewe ungependa sana kuweza kutazama video hiyo.
Mimi sina la ziada kwa kile ambacho nimekuletea siku ya leo, kuanzia saa ile na sign in mpaka saa hii na sign out. Fahamishe tu kwamba uweze kutufuatilia katika YouTube channel yetu Pafenga Media, uweze kusubscribe na uweze comment na kushare pia kama ikiwezekana katika kile ambacho unakikuta katika YouTube channel yetu. Fahamishe tu kwamba nakupenda sana. Mimi naitwa Mchaka Lamke Pika Pufi. Chao.